Life is all about God,
Maisha ni kwa habari ya Mungu tu
not out of it.
na sio tofauti na hivyo.
If life is all about God,
Kama maisha ni jambo linalomhusu Mungu, maana yake
meaning life without the voice of God
maisha bila sauti ya Mungu hayawezi kuwa maisha.
cannot be the life. Because like the way we know we have the voice,
Kama ambavyo tunafahamu kwamba tunayo sauti,
we are using our voice, our human knowledge,
tunatumia sauti zetu, maarifa yetu ya kibinadamu
to guide our children.
ili kuwapa mwongozo watoto wetu.
The same thing even God
Hivyo hivyo na kwa Mungu pia
is using his voice
anaitumia sauti yake ili kutuongoza.
to guide us. Because among the things that God likes
Kwa sababu kati ya vitu ambavyo Mungu anavipenda ni kutuona sisi
is to see us walking in his will,
tukitembea katika njia yake na sio tofauti na mapenzi yake.
not out of his will. Life without God's voice,
Maisha pasipokuwa na sauti ya Mungu hakuna maisha.
there is no life. And if there is no voice of God,
Na pasipokuwa na sauti ya Mungu,
keep doing what you used to do.
endelea kufanya kile ambacho ulikuwa ukikifanya.
What do I mean?
Ninamaanisha nini?
If there is no voice of God upon your life,
Kama hakuna sauti ya Mungu kwenye maisha yako,
if God not say anything about your life,
kama Mungu hajasema chochote kwa habari ya maisha yako,
keep doing what you are doing yourself.
endelea kufanya hicho ambacho ulikuwa unakifanya mwenyewe.
If God did not say anything
Kama Mungu hajasema kitu chochote kwa habari ya maisha yako,
about your life, keep doing what you are doing.
endelea kufanya kile ambacho ulikuwa ukikifanya.
Because if you're a Christian
Kwa sababu kama wewe ni Mkristo
and what you are doing is wrong,
na unachokifanya sio sahihi,
let God speak.
acha Mungu azungumze
And our guidance will start from there.
na mwongozo wetu utaanzia hapo.
But when God speak to you,
Lakini Mungu anapozungumza na wewe,
no matter which kind of the thing you are doing,
haijalishi ni vitu vingapi ulikuwa ukikifanya,
no matter which kind of the salary you are getting,
haijalishi ni mshahara kiasi gani ulikuwa unapokea, kama Mungu akisema acha, basi acha, kwa sababu anajua
if God says stop, you stop. Because he knows what he planned for you.
alichopanga kwa ajili yako.
Don't hold anything
Usishikilie kitu chochote Mungu anaposema acha.
when God says stop. Don't hold anything when God says stop.
Usishike chochote mahali ambapo Mungu amesema acha.
No matter how the thing that you are doing is good,
Haijalishi unachokifanya ni kizuri kiasi gani,
no matter how the work that you're employed, they are paying you well,
haijalishi hiyo ajira ulionayo wanakulipa vizuri kiasi gani, maisha ni kwa habari ya kumruhusu Mungu
life is all about allowing God to be involved with your life.
ahusishwe kwenye maisha yako, kwa sababu hatima ya mwanadamu iko katika sauti ya Mungu,
Because the destiny of man is in God's voice. And God has his own will in us.
na Mungu ana mapenzi yake juu yetu.
The destruction of many people even now,
Uharibifu watu wengi hata sasa, tunapenda mapenzi yetu kuliko mapenzi ya Mungu.
we love our will more than God's will. When God speaks,
Mungu anapozungumza,
the next is to take action, I mean to stop what you are doing.
kinachokufuata ni kuchukua hatua ya kuacha kile ulichokuwa unafanya.
But if God not say anything,
Lakini kama Mungu hajasema chochote, hajasema chochote kwa habari ya maisha yako, usije ukathubutu kuacha kazi,
anything about your life, don't quit the job. Don't quit your business.
usiache biashara yako,
Because the things of God is not a human design.
kwa sababu mambo ya kimungu si kwa matamanio ya kibinadamu.
If you are doing a business and you're not a businessman
Kama ulikuwa unafanya biashara na wewe sio mfanya biashara na wewe ni Mkristo,
and you are a Christian, God will come to talk to you.
Mungu atakuja na atasema na wewe, atakwambia unachokifanya sio sahihi, kiache.
To say what you are doing is not right. Stop it. You are a farming woman.
Wewe ni mkulima,
Stop it. You are my servant.
acha hichi, wewe ni mtumishi wangu.
You stop it.
Unakiacha
Because what matters on earth
kwa sababu kilicho na maana zaidi duniani
is God to be pleased,
ni Mungu kupendezwa tu, na sio tofauti na hivyo.
not out of it. But most of people, we are wishing to hear what God has to say.
Lakini watu wengi tunatamani sana kusikia Mungu ana lipi la kusema,
But always we set up our mind.
lakini wakati wote tumeelekeza fikra zetu,
We want God to speak, I mean, to speak what is pleasing us.
tunataka Mungu azungumze kile ambacho kinatupendeza sisi.
That's bad thing.
Hilo ni jambo baya.
Because God cannot speak what is pleasing a man.
Kwa sababu Mungu kamwe hazungumzi jambo la kumpendeza tu mwanadamu.
No, no, no.
Hapana.
All of us, we know we are Christian.
Sisi wote tunajua sisi ni Wakristo.
But God, He knows who we are and why we are here on earth.
Lakini Mungu anajua sisi ni akina nani na kwa nini tuko hapa duniani.
But if God he not speak anything,
Lakini kama Mungu hajazungumza kitu chochote,
don't stop to do anything.
usiache kufanya chochote.
If you're business, keep doing business.
Kama ni biashara, endelea kufanya biashara.
If you're employed, keep there doing.
Kama umeajiriwa, endelea pale, fanya kazi.
If you're a farming man,
Kama wewe ni mkulima,
keep doing it.
endelea kufanya ukulima.
If you're a fish maker, keep doing it.
Kama wewe ni mvuvi, endelea kuvua.
If you're a teacher, if you have a company, any different of job,
Kama wewe ni mwalimu, kama unayo kampuni, kazi za namna mbalimbali,
keep doing it.
endelea kuzifanya.
As long God not say anything,
Kwa kuwa tu Mungu hajazungumza chochote.
don't stop.
Usiache.
Don't stop until God spoke.
Usiache mpaka Mungu atakapozungumza.
When God spoke, no matter the condition,
Mungu akizungumza, haijalishi hali,
no matter the challenge, no matter the circumstance, the voice of God, when God speaks, the solution and the breakthrough start there.
haijalishi changamoto, haijalishi hali yoyote, sauti ya Mungu, Mungu anapozungumza, suluhisho na upenyo huanzia hapo hapo.
The Bible is telling us when God,
Biblia inatuambia Mungu
He sent Prophet Samuel
alipomtuma Nabii Samueli
to go to the house of Jesse.
kwenda katika nyumba ya Yese,
He said, I found my own king there.
anasema nimejipatia mfalme wangu,
The man there in the house of Jesse.
mtu katika nyumba ya Yese.
The Bible is telling us when he went there, he made a sacrifice and he asked Jesse,
Biblia inatuambia alipoenda pale akatoa sadaka na akamuuliza Yese,
"Where is your son?"
watoto wako wako wapi?
He said, "Okay."
Akasema sawa.
You know why Jesse, he was so proud?
Unajua kwa nini Yese alikuwa anajionea fahari sana?
This is a place our mother and father must learn.
Hapa ndipo ambapo baba zetu na mama zetu wanapaswa kujifunza.
Because when God, He wants your son,
Kwa sababu Mungu anapomtaka mtoto wako,
you need to be sharp to take it.
unapaswa kuwa mwepesi kukubali.
Because it's a privilege. The Bible is telling us when Samuel, he said, "Jesse, where is your son?"
Kwa sababu Biblia inatuambia Samueli
He said, Jesse took all his sons quickly to Samuel.
Yese akawakusanya watoto wake wote kwa haraka.
He said, "This one." He said, "No, no, no, no.
Akasema huyu, akasema hapana.
This one. No, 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 no.
Je, ni huyu? Hapana.
This one." So he was so proud.
Je, ni huyu? Kwa hiyo alikuwa anajionea fahari sana kuona katika familia yake mtu fulani ameteuliwa na Mungu,
To see in his family somebody, God is chosen by God. Or God want to choose somebody in my family.
au Mungu anataka kumchagua mtu kwenye familia yangu.
Who am I? Who am I?
Mimi ni nani? Mimi ni nani?
God to love my son.
Mungu ampende mtoto wangu.
God to come in my house.
Mungu kuja kwenye nyumba yangu, amtume nabii wake, anamtaka mtoto wangu mmoja awe mtumishi wake.
To send his prophet. He wants one of my son to be his servant. Prophet Samuel, when he talked to Jesse, Jesse, he was so proud.
Nabii Samueli alipozungumza na Yese, Yese alijionea fahari sana, kwa sababu alijua kitu kimoja, sauti ya Mungu kwenye familia inakuja kuleta urejesho, kuleta hatima, kujenga madhabahu.
Because he know one thing. The voice of God in family is coming to bring the restoration, to bring the destiny, to build the altar. When somebody is used by God in family, he's building the altar that cannot be destroyed.
Mtu anapotumiwa na Mungu katika familia anajenga madhabahu ambayo haiwezi kuharibiwa.
You know, when devil is coming to your life,
Na shetani anapokuja kwenye maisha yako, kitu kimoja atakachofanya anapotaka kuja kwenye familia yako, hawezi kuchukua watu wawili, atamchukua mtu mmoja.
one thing he will do, when you want to come in your family, he cannot pick two people. He will target a one man. That man, he will pick him, he will be his servant.
Huyo mtu ambaye atamchukua na kumfanya kuwa mtumishi wake, kuwa mtumishi wake.
He will be servant. He will make him even a witch doctor.
Anaweza kumfanya hata awe mganga wa kienyeji.
And after that, curse will continue.
Na baada ya hapo laana itaendelea
Generation to what? Generation.
vizazi kwa vizazi.
Even when this man will die,
Hata huyu mtu akifa, familia yake yote tayari itakuwa ina madhabahu.
all his family already will have the altar. That altar who is built by devil.
Madhabahu iliyojengwa na shetani.
So now we are seeing about the ancestor spirit.
Kwa hiyo sasa tunazungumzia habari ya roho za mizimu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It was not the three people they were picked.
Si watu watatu ndio walichukuliwa katika familia, hapana.
No. Devil is just picking one person.
Shetani alimchukua mtu mmoja tu.
He may be your grandfather.
Anawezekana alikuwa ni babu yako, mtu mmoja tu.
That's one man. The father of your grandfather.
Labda baba wa babu yako,
Just one man.
Mtu mmoja tu
He built the altar that is disturbing your family even now.
amejenga madhabahu ambayo inatesa familia yako hata sasa.
So when God is coming to your family,
Kwa hiyo Mungu anapokuja kwenye familia yako na akamchukua mtoto wako mmoja,
He's picking one of your sons, not to destroy, not to destroy.
si kwa ajili ya kumharibu.
God is building the altar.
Mungu anaijenga madhabahu.
He's building the altar.
Anaijenga madhabahu.
When God wants to build the altar in your family, He will pick one person.
Mungu anapotaka kujenga madhabahu kwenye familia yako, atamchukua mtu mmoja.
If there's the will of God there, He will pick the one person.
Kama kunayo mapenzi ya Mungu hapo, atamchukua mtu mmoja.
When he pick the one person, the water will be built there.
Akimchukua mtu mmoja, madhabahu itajengwa kwenye familia hiyo.
No power can stand, can overcome that family.
Hakuna nguvu itakayosimama na kushindana ikashinda.
But most of us in this generation,
Lakini wengi wetu katika kizazi hichi
we are seeing the benefit of the things of the flesh,
tunaona tu faida ya vitu vya mwilini na sio tofauti na hivyo.
not out of it. One man who is used by God,
Mtu mmoja anayetumiwa na Mungu
he can be a sacrifice of the holy water
anaweza kuwa ni sadaka katika madhabahu takatifu kwenye familia yako.
in your family. That person, he can be the holy altar in the family.
Huyo mtu anaweza kuwa madhabahu takatifu katika familia ambayo vizazi wanaweza wakanufaika.
That generation, they can benefit. But lack of understanding about the plan of God, we are more seeing physical.
Lakini kwa sababu ya kukosa uelewa kwamba kuna mpango wa Mungu, tunaona vitu vya mwilini zaidi.
We are more thinking physical.
Tunaona mwilini zaidi.
Your father, maybe God call your son or your daughter.
Wewe ni baba, labda unapoona mwanao ameitwa na Mungu au binti yako, na Mungu anataka kumtumia huyo binti yako, anataka kumtumia mwanao.
Maybe God want to use your daughter. He want to use your son. You are more thinking about life, how your life is going to be.
Wewe unajiuliza zaidi kwamba sasa maisha yake atakuwaje?
How it's going to be. It's not about life.
Atakuwaje? Si kwa habari ya maisha, ni kwa habari ya madhabahu ndani ya familia.
It's about the altar of the family. When God is picking a one person, meaning he landed in your family.
Mungu anapomchukua mtu mmoja, maana yake ametua kwenye familia yako.
That's it.
Ndivyo ilivyo.
Through that person who accepts to be used by God, meaning God, he has landed in my family.
Kupitia mtu huyu aliyekubali kutumiwa na Mungu, maana yake Mungu ametua katika familia yangu.
The Bible is telling us the father of Gideon,
Biblia inatuambia baba yake na Gideoni
he was worshiping idol, the ancestors' spirit.
alikuwa anaabudu miungu, sanamu, roho za mizimu.
He built even the tree of Asherah.
Hata akatengeneza mti wa Ashera,
He was worshiping there.
akawa na uabudu,
Destroyed many people.
akawaharibu watu wengi mno.
God said, okay, fine.
Mungu akasema ni sawa.
Devil is succeeded to pick the father of Gideon.
Shetani alifanikiwa kumchukua baba yake Gideoni, na Mungu akasema sina njia nyingine ya kuokoa watu wangu, lazima niende kwenye nyumba ile ile ili nimchukue Gideoni, na nitaleta amani katika mji huu, nami nitaijenga madhabahu katika mji huu.
God is said, I don't have another way to save my people. I must go to the same house to pick Gideon, Gideon, and I will bring peace in this city, and I will build my altar in this city. That's until today.
Ndio maana mpaka leo, kwa sababu ya dhiki
He said, because of the trouble that they were getting the people of Israel, it was from one man.
walioipata wana wa Israeli kutoka kwa mtu mmoja,
That man was the father of Gideon.
na huyo mtu alikuwa baba yake na Gideoni, alikuwa anaabudu miungu sanamu, na zile sanamu zilikuwa na nguvu mno kuleta uharibifu katika mji ule.
He was worshiping an idol. And those idols, they were more powerful to bring destruction in that city. No one sleep.
Hakuna aliyeishi, hakuna aliyekuwa analala wala kufanikiwa.
No one was succeeding. But God is said, like the way Satan, he went to pick one, even me, God, I'm going to the same house.
Lakini Mungu akasema, kama vile shetani alivyomchukua mmoja, hata mimi Mungu nitaenda kwenye nyumba ile ile, nitamchukua Gideoni katika nyumba ile, na nitamtumia Gideoni kuharibu madhabahu ya baba yake, na nitaijenga madhabahu yangu, na vizazi vyote watakuwa salama.
I'm going to pick there Gideon. And I will use Gideon to destroy the altar of his father. And I will build my altar. And all generation, they will be safe. The Bible is not telling us that Gideon was a rich man.
Biblia haituambii kwamba Gideoni alikuwa mtu tajiri,
But after Gideon to be visited by God,
lakini baada ya Gideoni kutembelewa na Mungu, nini kilitokea?
what happened? It said, peace take control.
Amani ilitawala pale.
Among the fun thing
Kati ya vitu vya kuchekesha pale ni kwamba hata sasa
is, even now, we are using shalom, shalom,
tunatumia neno shalom.
shalom, shalom.
Shalom, shalom.
It's now is a greeting to all Christians over the world.
Sasa imekuwa ni salamu ya Wakristo wote duniani, miaka kwa miaka, kwa sababu mtu mmoja alichukuliwa na Mungu
Years to years. Because somebody, he was picked by God to destroy the altar in his family.
aharibu madhabahu ya familia yake.
So when there's a voice of God, when the voice of God coming in your family,
Kwa hiyo panapokuwa na sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ikija kwenye familia yako, faida si kwako tu, faida ni kwa ajili ya vizazi.
the benefit is not only you. The benefit is for the generation. Even when our grandfather,
Hata wakati ambapo babu zetu
When they went to the witch doctor,
Walipokuwa wakienda kwa waganga wa kienyeji,
they were making a sacrifice, not for them, for generation.
walikuwa wanatoa sadaka si kwa ajili yao, kwa ajili ya vizazi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
They were not making a sacrifice.
Hawakuwa wanatoa sadaka,
No, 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 no. They are making for generation.
walikuwa wanazitoa kwa ajili ya vizazi, kwamba namhitaji Mungu wako anilinde mimi na watoto wangu na vizazi vyangu.
That I want your God to protect me and my sons and my generation. So you find even you being born
Kwa hiyo unajikuta na wewe umezaliwa katika familia hiyo hiyo ambayo inalindwa na giza.
in the same family that is protected with a darkness. When your grandfather who knows how to give the offering, the sacrifice,
Wakati ambapo babu yako yule ambaye alikuwa anajua kutoa kafara atakapokufa,
died, when he died, your father, he don't know.
baba yako hajui
You yourself, you don't know.
na wewe mwenyewe haujui,
And those gods need the blood.
na ile miungu inahitaji damu,
Because your father, your grandfather was feeding them animal and all the stuffs.
kwa sababu yako alikuwa anailisha kwa damu na vitu vingine.
And all the stuffs. Now you cannot do it.
Sasa wewe huwezi kufanya hivyo.
Maybe there's another way your father, your grandfather was using to please those.
Labda kulikuwa kuna njia nyingine babu yako alikuwa anaitumia ili kuipendeza ile mizimu, lakini wewe huwezi kufanya hivyo tena.
But you cannot do it anymore. Problem take place from there.
Tatizo linaanzia hapo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why you see, even if you are born again,
Ndio maana unaona hata baada ya kuokoka
problem taking place.
bado matatizo yanaendelea, kwa sababu ile miungu inapambana.
Because those gods is fighting. I said, no, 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 no.
Anasema hapana, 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 huyu ni wa kwetu.
This is ours. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So when in your family, when God is coming to pick a one man,
Kwa hiyo familia yako, Mungu anapokuja kumchukua mtu mmoja, anaijenga madhabahu kwa ajili ya vizazi vijavyo.
he's building the altar for generation. Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu hapa?
But us, lack of understanding,
Lakini kwa sababu ya kukosa uelewa, tunadhani kwamba sauti ya Mungu, Mungu anaposema nasi inakuja kwa ajili ya kutuharibu.
we think the voice of God, when God is talking to us, is coming to destroy us. God not come to destroy us.
Mungu haji kwa ajili ya kutuharibu, hapana, bali ni kutujenga kwa ajili ya vizazi.
No, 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 but to build us for generation. The benefit of life in walking with God is not only for us.
Faida ya maisha katika kutembea na Mungu si tu kwa ajili yetu, tuko mwilini zaidi, sio rohoni.
We are more in physical, not spiritual. There are sometimes God can come in our family in a physical way.
Wakati mwingine Mungu anakuja kwenye familia zetu katika namna ya dhahiri.
There are sometimes God can come in your family in the spiritual way.
Wakati mwingine Mungu anakuja kwenye familia yako katika namna ya rohoni.
He may come and pick one person to fight the battle spiritually.
Anaweza kuja akamchukua mtu mmoja kupambana na vita ya kiroho,
Not a physical thing.
sio vitu vya mwilini.
The Bible is telling us in the book of Samuel.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza,
First Samuel. Yes, 16, chapter 16 and verse 6 there.
Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 6.
Yes.
Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Praise God, hallelujah. Do you get it? He said that visitation of the man of God
Ule kutembelewa na mtumishi wa Mungu,
in the house of Jesse, he said Jesse was so proud to see prophet landed in his house.
ule ugeni wa mtumishi wa Mungu katika nyumba ya Yese, Yese alijionea fahari sana kumuona nabii ametua nyumbani kwake.
He said all the time was coming, going there, picking his sons,
Kila wakati alikuwa anawachukua watoto wake
just bring them in front of Samuel.
na kuwapeleka mbele za Samueli.
Is it this one? He said, no, no, no.
Labda huyu akasema hapana,
Okay. Come, come, come. Come, come, come.
anamchukua mwingine anakimbia naye tena.
Prophet, is this this one? No, no.
Je, nabii ndio huyu? Anasema hapana, subiri kwanza.
Okay, okay, wait. I have another one. Come, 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 come.
Anaenda kuchukua mwingine.
Is this this one?
Je, ni huyu?
The father, he was fighting
Baba alikuwa anapambana kwa sababu alijua kuna kitu sasa kimetembelea familia yangu.
because he know something now as a vision in my family. That's the meaning of the father supposed to be.
Hiyo ndio maana ya baba mwenye utii.
That's the meaning of parents are supposed to be.
Hivyo Ndivyo ambavyo wazazi wanavyopaswa kuwa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
When you hear somebody in your house, God is saying, this one is a servant of God.
Unapomsikia mtu nyumbani kwako, Mungu amesema huyu ni mtumishi wa Mungu.
Be proud.
Jionee fahari, sherekea,
Celebrate it. Don't see physical.
usiangalie mwilini.
God is more spiritual.
Mungu yuko rohoni zaidi.
How their life is going to be.
Maisha yao yatakuwaje?
My dear,
Mpendwa,
God will love you more than you know yourself.
Mungu anakupenda kuliko jinsi wewe unavyofahamu.
Among the great celebration
Kati ya sherehe kubwa mno ambayo mtu anaweza kuifanya
a man can do is when the voice of God visits in his house.
ni pale sauti ya Mungu inapoitembelea nyumba yake.
He took all seven.
Aliwapitisha watoto wote saba.
Even if you want all,
Akasema hata kama unataka wote,
take.
chukua.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise. If there's the voice of God in your family, solution take a place.
Kama ipo sauti ya Mungu kwenye familia yako, suluhisho litachukua nafasi.
I'm here to tell you, if God will pick one,
Niko hapa kukwambia, kama Mungu akimchukua mmoja, vizazi vyako hakuna atakayeviharibu.
your generation, no one will destroy it. No one will destroy it.
Hakuna atakayeviharibu.
I have 100%.
Nina 100% ya uhakika.
The Bible is telling us, among the season, that generation or the people of Israel, they were comfortable in the season when God was using King David.
Biblia inatuambia kati ya nyakati ambao vizazi vya wana wa Israeli walikuwa na utulivu mzuri, ni wakati ambapo Mungu alikuwa anamtumia mfalme Daudi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? They said they were very happy.
Tuko pamoja? Walikuwa na furaha sana.
He saved many people.
Aliwaokoa watu wengi.
So God, when he's talking to you, he's saying you're a businessman.
Kwa hiyo Mungu anapozungumza na wewe na kusema wewe ni mfanyabiashara,
Accept it.
kubali.
If you accept it, you are building the foundation.
Ukikubali hilo, unajenga msingi
Pray in your family.
katika familia yako.
Where there's the voice of God, when God is saying,
Panapokuwa na sauti ya Mungu, Mungu anaposema
you're a business.
wewe ni mfanyabiashara.
Me, I love to serve God.
Mimi napenda kumtumikia Mungu.
No, you're a business.
Hapana, wewe ni mfanyabiashara.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You can serve God with your business.
Unaweza kumtumikia Mungu kwa hiyo biashara yako
It's your business. You can be faithful to God, going there doing, but knowing that this is the way that God wants me to go.
na ukawa mwaminifu kwa Mungu na ukafahamu kwamba hii ndio njia ambayo Mungu anataka niendee.
Just through accepting it.
Na kwa kukubali tu,
Just through accepting it. Already the altars have been built in your family.
tayari madhabahu inajengwa kwenye familia yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If God is said you're a farming man,
Kama Mungu anasema wewe ni mkulima,
they say, no, me, I love to do a business.
useme kwamba mimi napenda nifanye biashara.
Me, business. No, me, I feel the business. You know, this is what I feel when I'm doing.
Unajua mimi hichi ndicho ninachojisikia.
It's not about what you feel.
Sio kwa habari ya jambo unalojisikia, ni kwa habari ya nini Mungu anasema.
It's about what God is saying. What you feel, any human being can feel.
Kwa habari ya kujisikia, kila mwanadamu anaweza akajisikia tu.
You know, you can feel to love somebody today, tomorrow you say, no, I don't want you.
Mtu anaweza akajisikia kumpenda fulani na kesho akamwambia mimi sikupendi tena.
That's a human being feeling.
Hizo ni hisia tu za kibinadamu.
It's not about a feeling.
Si kwa habari ya hisia.
Life is not a feeling.
Maisha sio hisia.
Life is something very serious.
Maisha ni jambo la kumaanisha sana.
That's why God, he must be involved.
Ndio maana Mungu lazima ahusishwe.
God must be involved in your life.
Mungu lazima ahusishwe kwenye maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Jesse, he brought all his sons.
Yese akawaleta watoto wake wote, watoto saba.
7 people. 7.
Walikuwa saba.
No, no, no. There were 8, but he brought there 7.
Walikuwa 8, lakini aliwaleta saba.
So,
Bwana
I say, no, there's no one here.
akasema kati ya hao hakuna hata mmoja.
So what happened now?
Kwa nini kimetokea sasa?
There's no another person.
Je, hakuna mtoto mwingine?
David, he was busy there.
Daudi alikuwa akijishughulisha huko
There. Leading the lamb there.
akichunga kondoo.
You're just there. I said, if there's no voice of God,
Nimesema kama hakuna sauti ya Mungu,
keep doing what you are doing.
endelea kufanya ulichokuwa unakifanya.
I repeat again.
Narudia tena.
If there's no voice of God,
Kama hakuna sauti ya Mungu,
keep doing what you are doing.
endelea kufanya ulichokuwa unakifanya.
But if there's the voice of God,
Lakini kama kuna sauti ya Mungu, acha ulichokuwa unakifanya.
stop what you are doing. Follow the voice of God.
Fuata sauti ya Mungu, vizazi vyako havitabaki kama vilivyo.
Your generation cannot remain the same. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
When God is coming in your family,
Mungu anapokuja kwenye familia yako,
if you may be, Your father was a business person.
Inawezekana baba yako alikuwa mfanyabiashara, mama yako mfanyabiashara.
Your mother business. It doesn't mean even you will be a business person.
Haimaanishi na wewe utakuwa mfanyabiashara, hapana.
No, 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 no. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Ninazungumza na mtu hapa.
No, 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 no.
Hapana.
God, he may just come to you in a unique way.
Mungu anaweza akakujia kwa namna ya kipekee kabisa.
My father, businessman, just a businessman, even though we not have much.
Baba yangu mfanyabiashara, alikuwa mfanyabiashara japokuwa hatukuwa na vitu vingi.
My mother, she was a business woman.
Mama yangu alikuwa mfanyabiashara.
Yes. My first brother, she's doing business.
Na kaka yangu wa kwanza anafanya biashara.
Second one, he was doing business.
Wa pili alikuwa anafanya biashara.
And now he's just working in some different places.
Sasa anafanya kazi kwenye maeneo mengine.
But the third one, I'm here.
Lakini mimi watatu niko hapa.
Not doing a business.
Fanya biashara.
I accept God's call.
Nimeutikia wito wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? I accept God's call.
Nimeitikia wito wa Mungu.
We cannot go in one direct.
Hatuwezi wote tukaelekea mwelekeo mmoja.
Because you're an engineer.
Kwa sababu wewe ni mhandisi, unataka na mwanao naye awe mhandisi.
You want your son to be engineer. And your grandson to be engineer.
Na wajukuu zako wawe maengineer.
To be engineer. No, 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 no.
Haiwezekani.
No, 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 no.
Haiwezekani.
Let God lead your family.
Acha Mungu aiongoze familia yako.
That's it. Not out of it.
Na sio tofauti na hivi.
We are putting our children in the bad future.
Tunawaelekeza watoto wetu katika baadaye iliyo mbovu.
Thinking is life.
Tukidhani kwamba ndio maisha.
If there's no voice of God,
Kama hakuna sauti ya Mungu, hakika nakwambia,
truly I'm telling you, it's very hard to prosper.
Ni vigumu sana kufanikiwa.
Praise God, hallelujah. I'm saying if there's no voice of God,
Nasema kama hakuna sauti ya Mungu,
keep doing what you are doing.
endelea kufanya ulichokuwa unafanya.
But when the voice of God visits you,
Lakini sauti ya Mungu tu ikikujia, sema ndio Bwana.
say yes, sir. That is a solution.
Hilo ndio suluhisho.
Not out of it.
Na sio tofauti na hivyo.
The Bible is telling us, Moses, he was living in the house of King
Biblia inatuambia Musa alikuwa anaishi katika nyumba ya mfalme Farao.
Pharaoh. So there, he stayed.
Alikuwa pale.
And he ran away after causing some problem there.
Na akatoroka baada ya kusababisha tatizo fulani pale.
He went somewhere.
Akaenda mahali fulani.
And he was just a shepherd of the lamb there.
Na alikuwa ni mchungaji wa kondoo kule.
He was employed.
Aliajiriwa.
Yes, he was one of the man called Jethro.
Na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yethro.
He was just there.
Alikuwa kule.
Busy.
Anajishughulisha.
Keeping the sheep.
Anachunga kondoo.
He get the wife.
Akapata mke.
He was there busy. Because God, he did not visit him.
Kwa sababu Mungu hakuwa amemtembelea.
So he was keep doing what you were doing.
Kwa hiyo akawa anaendelea kufanya alichokuwa anakifanya.
I'm saying if there's no voice of God,
Nasema kama hakuna sauti ya Mungu,
keep doing what you are doing.
endelea kufanya unachokifanya.
But if there's the voice of God,
Lakini kukiwa tu na sauti ya Mungu, acha haraka sana.
stop immediately. Because the destiny is great more than you see.
Kwa sababu hatima ni kubwa kuliko jinsi unavyoona.
Immediately.
Haraka sana.
No discussion.
Hakuna mjadala.
Because you have heard the voice of God.
Kwa sababu umeisikia sauti ya Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because God spoke.
Kwa sababu Mungu amezungumza.
Even if you are a parent, you are here. When you see God spoke to your son,
Hata kama wewe ni mzazi uko hapa, ukiona Mungu amezungumza na mtoto wako,
that's it.
ndio hivyo.
Meaning, God, he landed in your family.
Manake Mungu amefika katika familia yako.
You must be proud for.
Lazima jionee fahari jambo hilo.
I'm the result of the visitation of God in the Sanga family.
Mimi ni matokeo ya mtembeleo wa kiungu katika familia ya Sanga.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Out of nowhere, God, he visited Moses on the desert.
Ghafla tu Mungu akamtembelea Musa akiwa jangwani,
There, keeping the sheep.
akitunza kondoo.
He was just there. I repeat again.
Narudia tena.
If God did not say anything,
Kama Mungu hajasema kitu chochote, hajazungumza chochote,
you not speak anything, keep doing what you are doing, don't stop.
endelea kufanya unachokifanya wala usiache.
It's not bad.
Sio vibaya, ni vizuri,
It is good. As long God not speak anything.
kwa kuwa tu Mungu hajasema kitu chochote.
But when God is speak,
Lakini Mungu akizungumza,
don't fight. Never. You want to win.
Usije ukapambana wala kushindana, maana kamwe hautashinda.
Not only out of it,
Na sio tu nje hapo,
but you will destroy. Because when you say no,
kwa sababu unaposema hapana,
You are removing God in all generation of that family.
Unamuondoa Mungu katika vizazi vyote vya familia hiyo.
If me, I could say, no, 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 no.
Kama mimi ningesema hapana, mimi ni mfanyabiashara.
I'm a businessman. Meaning, I remove God in all the Sanga family.
Manake nimemuondoa Mungu katika familia ya mzee Sanga.
We may maybe be going to the church,
Labda tungekuwa tunaendelea kwenda kanisani,
but we may be just a normal people.
lakini tungekuwa ni watu wa kawaida tu.
Not God be there.
Mungu hatakuwepo.
When God call you, is for the benefit of other people. The unseen.
Mungu anapokuita ni kwa faida ya watu wengine hata wasioonekana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I repeat again.
Ninarudia tena.
Most of people, they are in cage now
Watu wengi wako kwenye vifungo sasa
because of one man who just involved with the kingdom of darkness.
kwa sababu ya mtu mmoja aliyejihusisha katika ufalme wa giza
He's disturbing all the generation.
na anasumbua vizazi vyote.
So God, he called Moses.
Kwa hiyo Mungu alimwita Musa, akamwambia Musa, Musa.
He said, Moses, Moses. So meaning, God, he knew Moses.
Manake Mungu alikuwa anamjua Musa
When he was in the house of King Pharaoh,
alipokuwa katika nyumba ya mfalme Farao.
he knew Moses.
Alimjua Musa
When he ran from the city of Egypt,
alipokimbia kutoka Misri.
God, he knew Moses.
Mungu alikuwa anamjua Musa
When he went to the house of Jethro to ask Job,
alipoenda katika nyumba ya mzee Yethro kuomba kazi.
he knew Moses.
Alikuwa anamjua Musa alipokuwa mchungaji wa kondoo za mzee Yethro.
When he was the shepherd of the lamb of Jethro, he knew Moses.
Alikuwa anamjua Musa.
But when time came, he said, Moses, Moses.
Lakini wakati ulipofika akasema Musa, Musa.
So meaning, all of us here, God, he knows our name.
Maana yake wote hapa Mungu anayajua majina yetu.
He knows our picture.
Anazijua picha zetu.
He knows our color. He knows our heart.
Anajua tabia rangi zetu.
He knows our soul.
Anajua mioyo yetu.
I need to open your mind that God, he knows you by your name.
Anajua nafsi zetu. Nataka ufungue macho yako ujue kwamba Mungu analijua jina lako.
He knows you more than you know yourself.
Anakujua kuliko unavyojijua mwenyewe.
When he went to Moses, he said, Moses, Moses.
Alipomwendea Musa akasema Musa, Musa.
Look at it, he said, Moses. He mentioned his name.
Alilitaja jina lake.
Moses, who are you who are calling me here? I'm alone in the desert.
Sasa uko wapi wewe ambaye unaniita?
No, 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 come. No, no.
Akamwambia njoo.
Don't come closer. Remove your shoes.
Vua viatu vyako.
Two men
Watu wawili jangwani.
in the desert. Moses, Moses. God, he knows your son.
Musa, Musa. Mungu anawajua watoto wako.
God, he knows you.
Mungu anakujua.
God, he knows your generation.
Mungu anajua vizazi vyako.
He knows everything.
Anajua kila kitu.
When God is coming to your family, say yes, Lord.
Mungu anapokuja kwenye familia yako, sema ndio Bwana.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
When it's coming to your family, it's all about yes, Lord.
Anapokuja kwenye familia yako ni kwa habari ya kusema ndio Bwana.
No matter the challenge, no matter the circumstance, no matter the pain, but what matters, one thing I know, God called my son.
Haijalishi changamoto, haijalishi hali yoyote, haijalishi maumivu, lakini chenye maana zaidi, kitu kimoja ninachojua, Mungu amemwita mwanangu.
What I know, God called my daughter.
Nachojua, Mungu amemwita binti yangu.
What I know, God chose my family.
Nachojua, Mungu amechagua familia yangu, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. Exodus chapter 3, verse 1.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
That's it. He said, Moses, Moses.
Akasema, Musa, Musa.
That's God.
Huyo ndiye Mungu.
If you think God don't know you,
Kama unadhani Mungu hakujui wewe, huo ni ufahamu wako tu.
that is your mind. But God, he know you more than anybody.
Lakini Mungu anakujua zaidi ya mtu yeyote.
He knows the inner you. He knows your steps.
Anakujua wewe wa ndani.
He knows where you are.
Anazijua hatua zako. Anajua mahali ulipo.
Even the place you are right now.
Hata mahali ulipo sahihi.
God, he knows where you are even now.
Mungu anajua ulipo hata sasa.
He knows you. He knows your destiny.
Anakujua.
He knows by your name.
Anajua hatima yako.
He knows it.
Anakujua kwa jina lako. Anakujua.
Remove your plans.
Remove your plan.
Ondoa mipango yako.
Remove your will.
Ondoa mapenzi yako.
Remove your wish.
Ondoa matamanio yako.
Remove your desire.
Ondoa matamanio yako.
Allow God to be involved in your life.
Mungu ahusike kwenye maisha yako.
Praise God, hallelujah. He said, Moses, Moses.
Msifu Mungu, haleluya. Akasema Musa, Musa.
God, he talked with Moses when he was in heaven.
Mungu alizungumza na Musa alipokuwa mbinguni.
No, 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 no. When he was on earth.
Hapana. Ni alipokuwa duniani.
He was on earth.
Alikuwa hapa duniani.
Meaning God,
Maana yake Mungu anaweza akazungumza na mtu.
he can talk to man. He knows a man.
Anamjua mtu.
But you are ready.
lakini Uko tayari?
Your heart is ready.
Moyo wako uko tayari?
That's the problem.
Hiyo ni tatizo.
If God is said you are a businessman, you are a businessman.
Kama Mungu akisema wewe ni mfanyabiashara, basi wewe ni mfanyabiashara.
Don't say, I feel to serve God.
Usiseme, mimi najisikia nimtumikie Mungu.
To serve God is not a feeling.
Kumtumikia Mungu sio jambo la kujisikia wewe.
You will give up.
Utakata tamaa.
There are the ups and downs in serving God.
Kuna kupanda na kushuka katika kumtumikia Mungu.
There are the challenge in serving God.
Kuna changamoto katika kumtumikia Mungu.
But if you are chosen by God, you will stand strong.
Lakini kama Mungu amekuchagua, utasimama imara.
It's not a feeling.
Sio jambo la kujihisi, kujisikia.
I said, if God not say anything,
Nimesema kama Mungu hajakwambia chochote, Tulia kabisa.
relax. Be patient.
Na uwe mvumilivu.
As long God he knows your name.
Kwa kuwa tu Mungu analijua jina lako.
But God, if he say you,
Lakini kama Mungu amesema ni wewe, wewe ni kwa ajili yangu,
is for me, no solution.
Hakuna suluhisho.
No matter how beauty job you have, no matter how good you are,
Haijalishi una kazi nzuri kiasi gani au wewe ni mwema kiasi gani, Tofauti na hapo mauti.
out of it is death. Praise God. And the God, he cannot come in your family ever.
Na kamwe Mungu hatoka aje kwenye familia yako kwa sababu ya wewe, Wengine wako salama.
Because of you, others they are safe. Because of me,
Kwa sababu yangu mimi,
my father, my mother, they are no longer in dark way.
baba yangu, mama yangu hawapo katika njia za giza tena.
Just because of me.
Kwa sababu ya mimi tu.
So some of you, just being close to God, being deep to God, you have secured people there.
Kwa hiyo baadhi yenu, yani kuwa tu karibu na Mungu, kuzama kwa Mungu, mnawafanya wengine kuwa salama kule.
Even you don't know.
Hata ninyi mwenyewe hamfahamu.
Even you don't know.
Hata wewe haufahamu.
Able try to reject God. Say, no, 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 no.
Jaribu kumkataa Mungu uone.
I want to go to my own way.
Nataka niziendee njia zangu mwenyewe.
And see that what is going to happen.
Utaona kile ambacho kitaenda kutokea.
Some of you, you're protecting
Baadhi yenu mnalinda familia zenu.
your family. You're protecting other sons of your sisters.
Mnazilinda hata wana wa dada zenu.
That's because of you.
Kwa sababu yako wewe tu.
Because you are the altar in the family.
Kwa sababu wewe ni madhabahu katika familia.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I repeat again.
Narudia tena.
If the voice of God,
Kama kunayo sauti ya Mungu, kama Mungu amesema na wewe,
if God spoke to you, he said, I want your 5 all sons.
Akasema nataka watoto wako wote watano.
Take.
Wapeleke.
If he said, I want one,
Akisema namtaka mmoja,
take it, sir.
Mchukue huyo.
It's what happened.
Ndicho kilichotokea.
Praise God, hallelujah. It's what happened.
Ndicho kilichotokea.
God called Moses, Moses.
Mungu alimuita Musa akasema Musa, Musa,
And he gave him assignment.
Na akampatia maelekezo.
He saved the generation.
Akaviokoa vizazi vingi.
I repeat again.
Narudia tena.
When God is calling the one person in your family,
Mungu anapomwita mtu mmoja katika familia yako,
is for saving generation.
Ni kwa ajili ya kuokoa vizazi vyote.
Is building the altar.
Anaijenga madhabahu.
Through Moses, the people of Israel, they were saved.
Kupitia Musa, wana wa Israeli Waliokolewa.
So through your son, who will accept God's voice, generation will be out of being slave.
Kwa hiyo kupitia mtoto wako atakayekubali sauti ya Mungu, vizazi Vitaondokana na hali ya utumwa.
Am I talking to somebody? And when God said, this one is your husband,
Ninazungumza na mtu. Na Mungu anapokuambia huyu ni mume wako, Ni mume wako.
he's your husband. No solution.
Hakuna suluhisho.
That's a man. Jamani, yani Mungu hawezi kunichagulia kitu kibaya. The beauty of the man is not a color.
Uzuri wa mwanaume sio kwa rangi yake.
Heart.
Moyo.
Because some of people here, you have their handsome man, but
Kwa sababu baadhi yenu hapa mna wanaume wazuri kweli kweli,
what you are going through, you know yourself.
Lakini mnachopitia mnakifahamu wenyewe.
Yourself, it is your private.
Ni mambo yako ya siri hayo.
Private life. You are saying only God help me.
Maisha binafsi. Unasema tu Mungu nisaidie.
Your marriage is Mungu atanisaidia tu. Atabadilika. Mungu atanisaidia tu. Atabadilika. Years, 2 years.
Imekuwa ni miaka kwa miaka.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Hivi nazungumza na mtu hapa?
When God,
Mungu
He spoke to you,
anaposema na wewe,
even if you're employed now,
hata kama kwa sasa umeajiriwa,
if you say you're a business person,
akikwambia wewe ni mfanya biashara,
no matter how tough it will be,
haijalishi itakuwa ngumu kiasi gani, Acha nikwambie kitu kimoja, Utafanikiwa.
let me tell you one thing. You will prosper. Ups and down is uplifting our faith.
Kupanda na kushuka Huko kunainua imani zetu,
It's making us to be stronger.
Kunatufanya sisi tuzidi kuwa imara,
Even to be a man of God.
hata kuwa mtumishi wa Mungu.
Do you think it's an easy work?
Je, unadhani ni kazi rahisi?
No, it's not easy work.
Si kazi rahisi.
There's the ups and down.
Kuna kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, maumivu, maumivu.
Ups and down. Pain. Pain. But because God spoke,
Lakini kwa sababu Mungu amezungumza,
breakthrough is ahead.
ushindi uko mbele.
So it is very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana,
Keep always when God is talking to you something,
wakati wote Mungu anaposema na wewe kitu fulani, kitunze hicho, kitunze.
just keep it. Keep it. Write even in your phone.
Andika hata kwenye simu yako, kitunze, usisahau,
Keep it. Don't forget. Because when God is speak to you,
kwa sababu Mungu anapozungumza na wewe kuna sababu,
there is a reason. Because the message of God always
kwa sababu ujumbe wa Mungu wakati wote, wakati wote ni kwa ajili ya kujenga, wakati wote ni kwa ajili ya kujenga.
is to build. It's always to build. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Some of parents, they can hide their children
Unajua baadhi ya wazazi huwaficha watoto wao
when maybe God you want them.
Mungu anapowahitaji.
When you hide your children, you think you protect them, but you are destroying them.
Unapowaficha watoto wako, unadhani kwamba ndio unawawekea ulinzi, bali unawaharibu.
It's not now.
Si sasa, kule mbele.
It's there. Your life allowed to be in God's hand.
Maisha yako ruhusu yawe katika mkono wa Mungu.
You are not wise more than the voice of God.
Wewe hauna hekima zaidi ya sauti ya Mungu.
You should not allow your wrong to make you a slave here.
Usiruhusu makosa yako ya kufanye kuwa mtumwa.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
If you are favored, you are favored.
Kama umepata kibali, umepata kibali tu, haijalishi hali zozote.
No matter circumstance. But I want you to know one thing.
Lakini nataka ujue kitu kimoja,
When God spoke to you, there is a reason.
Mungu anapozungumza nawe kuna sababu, kuna sababu, kuna sababu.
There is a reason. There is a reason. We must learn.
Lazima tujifunze, lazima tujifunze kuamini hilo.
We must learn to believe that God, when He's coming to talk to us,
Mungu anapokuja kusema nasi
is for our good.
ni kwa ajili ya uzuri wetu,
It's for our own good, not bad.
si kwa namna mbaya, ni kwa ajili ya jambo zuri kwetu.
It's for our own good. Not bad. Even my parents had to hold me. Like the way you're holding your sons.
Hata wazazi wangu walitaka kunishikilia kama wewe unavyotaka kushikilia watoto wako, kama unavyowashikilia watoto wako.
Like the way you're holding your sons. Some of you, your sons, your parents, your sons, they desire to serve God.
Baadhi yenu ninyi wazazi, watoto wenu wana shauku ya kumtumikia Mungu.
Let them take, let God speak.
Acha Mungu azungumze nao.
You're holding them.
Unawashikilia, unawashikilia.
No, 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 no. Even me.
Hata mimi pia,
My father, my mother, they were holding me.
baba yangu na mama yangu walinishikilia.
No. No, no, you can't.
Hapana, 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 huwezi.
I said, I'm going.
Nikasema nakwenda, nakwenda,
I'm going. Because I have assurance God called me.
kwa sababu nina uhakika ni Mungu aliyeniita.
I am going.
Nakwenda.
No, I'm going.
Hapana, nakwenda.
No, I'm going.
Hapana, ninaenda.
My voice become louder more than my parents.
Sauti yangu ikawa na nguvu kuliko ya wazazi wangu.
Today I'm here.
Leo niko hapa
And me and my parents, we are doing the work of God together.
na mimi na wazazi wangu wote kwa pamoja tunaifanya kazi ya Mungu.
And then my biological father is a farming man in the house of God.
Na baba yangu mzazi ndiye mkulima katika nyumba ya Mungu.
That's God.
Huyo ndiye Mungu.
Imagine my biological parent,
Hebu fikiria baba yangu mzazi,
my father is a farming man
baba yangu ni mkulima
in the house of God.
katika nyumba ya Mungu.
Me, I'm a servant, even him is a servant.
Mimi ni mtumishi, hata yeye pia ni mtumishi.
I want you to know the book of Psalms 109, chapter 9 there.
Nataka ujue kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari wa 9.
What God saying?
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akifuata neno lako.
So obeying the voice of God is cleaning our destiny.
Kwa hiyo kuitii sauti ya Mungu kunasafisha hatima zetu.
The only way that can make You are destined to be clean
Njia pekee ya kusafisha hatima yako ni Mungu anapozungumza.
is when God speaks. You cannot prepare the destiny of your son.
Wewe hauwezi kabisa kuiandaa hatima ya mwanao.
Never. You don't have that ability.
Kamwe hauna uwezo kama huu.
And I have 100%.
Na uhakika kwa asilimia 100.
No man on earth.
Hakuna mtu yeyote duniani, hakuna mtu yeyote duniani
No man on earth. He can make the future of his son to be the best.
anayeweza kutengeneza hatima ya mtoto wake kuwa njema.
It's only God himself.
Ni Mungu peke yake anaweza kufanya hilo.
He can do that. It is only God himself.
Ni Mungu peke yake anaweza kufanya hivyo.
He can do that. The wise women, they can make the destiny of their son
Wanawake wenye hekima wanaweza kuzifanya hatima za watoto wao ziwe angavu.
to be bright. The Bible is telling us, when we see the life of Samuel, yes, his mother, he said, no, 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 no.
Biblia inatuambia ukiangalia maisha ya Samueli, mama yake,
I need God himself.
namhitaji Mungu mwenyewe, namhitaji Mungu mwenyewe
I need God himself to be involved in the life of what? My son.
aushike katika maisha ya mwanangu.
Let God speak.
Acha Mungu azungumze, acha Mungu azungumze, kwa sababu najua siwezi.
Let God speak. Because I know I cannot. Finally,
Hatimaye
his will and his wish become beautiful to the life of his son.
mapenzi yake na matamanio yake yakawa mazuri katika maisha ya mtoto wake.
Praise God, hallelujah. Are we together? So in anything that you are doing,
Kwa kwenye chochote unachofanya,
let God be involved.
mruhusu Mungu ahusike.
Even if you quit anything,
Hata kama utaacha chochote, hakikisha
make sure before going to do another thing,
kabla ya kwenda kufanya kitu kingine, acha tena Mungu azungumze, kwa sababu
let God speak. Because you may live the life of quitting, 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 quitting.
unaweza ukaishi maisha ya kuacha acha hivyo hivyo.
When you quit something, don't take a steps to do other thing until the voice of God permits you.
Unapoacha kitu fulani, usichukue hatua kufanya kitu kingine mpaka sauti ya Mungu itakapokuruhusu.
I repeat again.
Ninarudia tena,
In order your life to be pure,
ili maisha yako yawe vizuri, yawe safi.
to be clean, first I say, don't stop to do anything without God's voice,
Kwanza nimesema usiache kufanya jambo kama hujaisikia sauti ya Mungu, hata kama we haunufaiki kwa chochote.
even if you don't benefit anything. Second, if you stop something
Pili, kama utaacha kufanya kitu fulani
because you don't feel peace,
kwa sababu haujisikii amani katika hilo, usije ukafanya kitu kingine
don't do another thing until God locate you.
mpaka Mungu atakapokuelekeza, ndipo utafanikiwa.
You will succeed. Out of it, you will see yourself entering another thing
Tofauti na hivyo, utajikuta unaingia kwenye jambo lingine ambalo litachukua muda wako, likapoteza muda wako,
that can take your time, can waste your time. Your life can be destruction more than past.
maisha yako yakaingia kwenye uharibifu kuliko hata yale yaliyopita.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu,
I said, when you quit even the job, make sure
nasema unapoacha hata kazi, hakikisha
you don't allow now your desire.
hauruhusu kabisa matamanio yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It's better to be a beggar and the people to laugh at you and you're waiting the right direction.
Ni afadhali uwe ombaomba na watu wakakucheka na unasubiri mwelekeo ulio sahihi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Even in relationship, when you quit the relationship, don't go to another man.
Hata katika mahusiano, unapoacha katika mahusiano, usimwendee mwanaume mwingine.
Don't. Be single.
Kaa peke yako.
Just be single. No matter how many kind of men that will come.
Haijalishi ni wanaume wengi kiasi gani watakuja, kwa sababu umeacha.
Because you quit, the meaning of quit, meaning I'm in the wrong relationship.
Maana ya kuacha, maana yake niko kwenye mahusiano yasiyo sahihi.
What the next?
Kinachofuata,
Let God be involved in my life.
acha Mungu ahusike kwenye maisha yangu.
When you're a man,
Kama wewe ni mwanaume
you're in a relationship, but you quit, don't go to approach another woman.
uko kwenye mahusiano lakini umeacha, usije ukaenda ukamtongoza mwanamke mwingine.
Be single.
Baki peke yako, mwache Mungu
Let God stand on your behalf.
asimame kwa niaba yako.
It can be because God is real.
Inawezekana kwa sababu Mungu ni halisi.
God can speak.
Mungu anaweza akazungumza.
The Bible is true.
Biblia ni kweli, sio hadithi.
It's not a story. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You quit.
Umeacha,
You saw another lady, she's beautiful.
umemwona binti mwingine ni mzuri, nafikiri huyu ndiye,
I think this is the one. I think this is the one.
nafikiri ni huyu ndiye.
No.
Hapana.
If you quit, quit, be single.
Kama umeacha, acha na ubaki peke yako.
Let God take control now.
Mwache Mungu atawale sasa.
I've wronged.
Nimeshakosea, nimekuwa kwenye mahusiano haya, sasa niko peke yangu.
I've been in this relationship. Now I'm single. Let God speak.
Acha Mungu azungumze.
God will speak if you want God to speak.
Mungu atazungumza kama unamtaka Mungu aseme.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu na najua kitu kimoja.
And I know one thing. God will visit you.
Mungu atakutembelea kama alivyomtembelea Musa.
Like the way he visited Moses. God will visit your house.
Mungu atatembelea nyumba yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
Say my house.
Sema nyumba yangu, nyumba yangu itatembelewa na Mungu.
My house will be visited with God. Say my house will be visited by God in the name of Jesus.
Sema nyumba yangu itatembelewa na Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
When you quit something,
Unapoacha kitu fulani,
don't take another steps.
usichukue hatua nyingine.
Let God speak.
Acha Mungu azungumze.
When you quit a job,
Unapoacha kazi,
don't go to be employed.
usiende kuajiriwa.
Be even a beggar to your friend
Ni afadhali uwe ombaomba kwa rafiki zako
until God guide you.
mpaka Mungu atakapokuongoza.
Because when God will guide you, your life will never be the same.
Sasa Mungu akikuongoza, maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
But if God will not say anything, anything, keep doing what you are doing.
Lakini kama Mungu hajakwambia kitu chochote, chochote, endelea kufanya unachokifanya.
Keep doing what we are doing patiently with all of your heart.
Endelea kufanya ulichokuwa unakifanya kwa uvumilivu kabisa na kwa moyo wako wote.
But if you stop,
Lakini kama umeacha, umeacha,
you stop. Don't push yourself.
usijilazimishe.
God can speak.
Mungu anaweza akazungumza.
I'm telling you, God can speak.
Nakwambia Mungu anaweza kuzungumza.
The Bible is telling us, if you believe in God, you believe in Jesus, believe in the Holy Spirit.
Biblia inatuambia ukimwamini Mungu, ukamwamini Yesu, mwamini Roho Mtakatifu.
If you believe in the Holy Spirit, believe that God, he can talk through his servant.
Ukimwamini Roho Mtakatifu, amini pia Mungu anaweza kuzungumza kwa njia ya mtumishi wake.
He can speak.
Anaweza kuzungumza.
That is God.
Huyo ni Mungu.
He can speak.
Anaweza kuzungumza.
That is God.
Huyo ndiye Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So you just keep quiet.
Kwa hiyo kaa kimya.
It's better to be a beggar
Ni afadhali ukawaombaomba
and wait the voice of God.
na kuisubiri sauti ya Mungu.
In your heart, if you wait the voice of God,
Moyoni mwako ukiisubiri sauti ya Mungu, Mungu anajua
God knows that you are waiting to hear him.
unasubiri kumsikia.
If you can go to the hospital and wait to a doctor to attend you,
Kama unakwenda hospitali na uko tayari kumsubiri daktari akuhudumie,
even though the doctor is not available,
hata kama daktari hayupo kwa wakati huo, unajipa moyo kwamba atakuja tu.
you take a heart that he will come. Even if he delay, you wait.
Hata akikawia, wewe utasubiri tu.
And you see out of nowhere, he will come to attend you.
Na unaona ghafla tu daktari anakuja na kukuhudumia.
How about God?
Inakuwaje kwa Mungu wetu?
But in your heart, are you ready
Lakini moyoni mwako uko tayari kusubiri Mungu akuhudumie?
to wait God to attend you? Are you ready?
Uko tayari?
No matter how sick you are,
Haijalishi unaumwa kiasi gani,
but it's still in the hospital, you will wait the doctor.
lakini bado hospitalini utamsubiri daktari.
They will give you a Panadol, so and so and so.
Watakupatia Panadol, utamsubiri daktari.
Wait the doctor. Wait the doctor.
Utamsubiri daktari.
Wait the doctor. It's coming. It's coming.
Anakuja.
Wait the doctor.
Anakuja.
No matter how sick you are,
Haijalishi wewe ni mgonjwa kiasi gani, utasubiri tu.
you will wait. There's something in life.
Ni hivyo hivyo kwenye maisha pia.
Let God speak.
Subiri Mungu azungumze.
If you quit a job, if you quit a relationship, be patient.
Kama umeacha kazi, kama umeacha mahusiano, uwe mvumilivu.
Let God speak.
Subiri Mungu azungumze.
Even if it can take a hour, let God speak.
Hata kama itachukua saa, subiri Mungu azungumze.
Because when God will speak, the solution to be great solution that will move with the power of victory.
Kwa sababu Mungu akizungumza, suluhisho ni kubwa mno ambalo litatembea na nguvu kubwa ya ushindi.
But we are ready to wait a human being.
Lakini tuko tayari kumsubiri mwanadamu.
Human being, doctors, when you go maybe different places in the office or the place
Mwanadamu. Tunapoenda maeneo mbalimbali, labda ofisini huko, tunawasubiri watu.
to wait people, but not waiting God.
Lakini katika kumsubiri Mungu
We are making a big error.
tunafanya makosa makubwa sana.
God said wait. You wait. God said stop.
Mungu amesema subiri na Mungu amesema acha.
You stop.
Unaacha.
Nothing you lose is for your own benefit.
Hakuna unachopoteza. Ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe.
Am I talking to somebody here?
Hivi nazungumza na mtu hapa?
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
Because God is your father.
Kwa sababu Mungu ni baba yako.
God is your father.
Mungu ni baba yako.
God is your father.
Mungu ni baba yako.
I say it again.
Anasema tena,
God, he visited Moses.
Mungu alimtembelea Musa akasema, Musa, Musa.
He said, Moses, Moses. Think then, we don't hear Moses being a shepherd of what?
Tangu pale
The lamb of Jethro.
hatumsikii tena Musa akiwa ni mchungaji wa kondoo za mzee Yethro.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He went, Jesus, to the 12 disciples.
Yesu kwa wanafunzi wake 12 walikuwa wanavua samaki, wako wanajishughulisha mle.
They were just busy catching a fish. They are busy there. Just he went there. He said, hey, from today, you are going to be a fish of man.
Yesu akawaendea akasema, kuanzia leo ninyi wote mnaenda kuwa wavuvi wa watu.
They said, yes, sir.
Wakasema ndio Bwana.
They stop.
Wakaacha.
They are unforgettable.
Hawasahauliki.
Praise God. Hallelujah. In this life is all about legacy live on.
Katika maisha haya ni kwa habari ya urithi unaoendelea kuishi mpaka leo
Until today, we are preaching about them.
tunahubiri habari zao.
It's like God, you want handkerchief.
Ni kama vile Mungu anahitaji kitambaa hichi.
God, you want maybe your cap here.
Mungu labda anahitaji kofia yako hiyo.
I want to say, I have only one.
Nahitaji hiyo kofia. Wanasema nayo moja tu.
I say, give me.
Anasema nipe.
No, I have, hey, this one. Hey.
Hapana, hapana, hii.
As long God is said, give me.
Ni kwa kuwa tu Mungu amesema nipe, unampatia Mungu.
You give God. If money could be the best, why others they are dying with a pressure?
Kama fedha ingekuwa ni jambo bora, kwa nini wengine wanakufa wakiwa na pressure?
Why?
Kwa nini?
Why others they are dying with a depression?
Kwa nini wengine wanakufa kwa msongo wa mawazo?
Why?
Kwa nini?
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Others they are dying.
Kwa nini wengine wanakufa?
The solution that can secure the destiny of our future, the destiny of our children,
Suluhisho ambalo linaweza kulinda hatima za hatima za watoto wetu ni sauti ya Mungu.
is the voice of God. The voice of God.
Sauti ya Mungu.
It's not too late.
Bado hujachelewa.
It's not too late.
Bado haujachelewa.
God, He loves me and you.
Mungu, ananipenda mimi nawe.
And He knows our name.
Na anayajua majina yetu.
The Bible is telling us when God wanted to build the foundation
Biblia inatuambia Mungu alipotaka kujenga msingi wa amani, msingi
of peace, the foundation of blessing, the foundation of faith, the foundation of protection, He called who?
wa baraka, msingi wa imani, msingi wa ulinzi, Alimuita nani?
Our father in faith, Ibrahim.
Alimuita baba yetu katika imani Ibrahimu.
Praise hallelujah. He called Ibrahim.
Msifu Mungu, haleluya.
Come, Ibrahim.
Akamwambia njoo Ibrahim, mtu mmoja.
One man. Today, Israel, they are secured.
Leo Israeli
They are safe.
wako salama.
All the nations, they are praying for Israel.
Mataifa yote wanaiombea Israeli.
All the Christians pray for Israel.
Wakristo wote wanaiombea Israeli.
One man, Ibrahim.
Mtu mmoja tu, Ibrahim.
Just one man. He accepted the call.
Mtu mmoja tu aliuitikia wito.
Ibrahim was not rich like King Solomon.
Ibrahimu hakuwa tajiri kama mfalme Sulemani.
Ibrahim was not a king like King David.
Ibrahimu hakuwa mfalme kama mfalme Daudi.
But he was a man who accepted
Lakini mtu aliyekubali sauti ya Mungu.
the voice of God. He accepted God's call.
Aliitikia wito wa Mungu.
Ibrahim was not a man of God who was preaching like the way I'm preaching here.
Ibrahimu hakuwa mtumishi wa Mungu mwenye kuhubiri kama anavyohubiri hapa.
But he was a man who chose to be a friend of God
Lakini alikuwa ni mtu aliyechagua kuwa rafiki wa Mungu na kumtii Mungu.
and obey to God. Today, his generation
Leo vizazi vyake
is what? Protected.
vinalindwa.
All the Christians, we are praying for what?
Wakristo wote tunaiombea nini?
For the Israel.
Tunaiombea Israeli.
Where Israel is coming from?
Israeli yatoka wapi?
Eh? From who?
Kutoka kwa nani?
From who?
Kutoka kwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim.
The man who was worshiping idol
Mtu ambaye alikuwa anaabudu sanamu
from the Ur of Chaldea.
katika Uru ya Wakaldayo.
He was just there. Because in the Ur of Chaldea they were what? Worshiping idol.
Katika Uru ya Wakaldayo walikuwa wanaabudu tu miungu.
But the Bible is telling us, God called Ibrahim.
Lakini Biblia inatuambia Mungu akamwita Ibrahimu.
Ibrahim accepted.
Ibrahimu akaitikia.
Today,
Leo
we are saying, God of our father,
tunasema Mungu wa baba yetu Ibrahim, Isaka na Yakobo
Ibrahim, Isaac, and Jacob, and all his children, generation,
na watoto wake wote, walipoitwa
when they were calling him the God of our father, when they were asking mercy, he was forgiving them.
wakiomba rehema, wanasema Mungu wa baba zetu.
Don't be wise.
Usiwe mwenye hekima.
You don't have knowledge.
Hauna maarifa.
The voice of God carries all our knowledge.
Sauti ya Mungu imebeba maarifa yetu sisi sote.
The voice of God carries all our knowledge.
Sauti ya Mungu imebeba maarifa yetu yote.
What God has to say is our life.
Anachosema Mungu ndio uzima wetu.
You may not understand now, but our future, speak louder.
Unaweza usielewe sasa, lakini baadaye, baadaye yetu itaongea kwa sauti ya juu zaidi.
Speak louder.
Itazungumza kwa sauti ya juu.
Praise God, hallelujah. Stand up right now.
Basi simama hapo ulipo.
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu, fungua moyo wangu.
Open my heart. Open my heart.
Fungua moyo wangu.
Open my heart.
Fungua moyo wangu.
Make your voice to be louder
Ifanye sauti yako kuwa ya sauti ya juu kwangu.
to me. Lord Jesus,
Bwana Yesu,
open my heart and make my heart to be obedient.
fungua moyo wangu na ufanye moyo wangu kuwa mtii.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.